الذي خلقنا وجعلنا من المسلمين. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وما فيهن، وصلى الله على سيدنا Muhammad وعليه وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Mheshimiwa Ofisa Mdhamini, dada yangu, ndugu yangu Bi Halima, mashekh wahadhiri kutoka sehemu mbalimbali, watendaji wa ofisi ya Mufti, mama zangu, ndugu zangu, wanangu, wazee wangu na wote ambao mmehudhuria, mkiwemo ndugu zetu waandishi wa habari, niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi nianze na shukurani. Kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye bado anaendelea kutupa neema zake ambazo tukiamua kuzihisabu basi hatuwezi kudhibiti. Kwa hivyo sitaki nianze kuzizungumza hizo kwa sababu ni nyingi mno. Inawezekana hapo ulipo ukaona kama kwamba huna neema za Allah unazozitumia, lakini hakuna unachokifanya kisichokuwa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ukimuuliza mwenye meno toka siku ameota meno mpaka leo ni lini alimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu alimpa meno ambayo yanamfanya atafune kama alivyotuambia shekhe wetu, ili kukilainisha chakula kiende tumboni kikawe salama. Pengine unaweza kuja kuona tu umuhimu wa meno baada ya kuwa kibogoyo, pengine, na neema nyingine nyingi. Lakini sisi Waislamu tuna neema ya ziada ya kuwa Waislamu, halafu Mwenyezi Mungu akatupandisha daraja tukawa waumini. Neema hii nasi tunasahau kuiona kwamba ni neema kubwa mno ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa pasi na kumwomba. Lakini tuna neema kubwa kuliko zote, neema ya kuletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye Mwenyezi Mungu anasema ni rahma lil alamin, kwa walimwengu wote. Kuna vitu Mtume anavizungumza kwa walimwengu wote, kuna vitu anavizungumza special kwa waumini. Nimkuta dakika za mwisho shekhe wangu anazungumzia hadithi, ukiiangalia kwa macho ya kawaida unaweza kuona ni maneno madogo machache yasiyokuwa na msingi ikiwa hujatulizana. Lakini niwaambieni hadithi hii ambayo nilikuta anaimalizia kuizungumza, maprofesa waliobobea walifanya research wakapata chache katika machache miongoni mwa aliyoyazungumza shekhe wetu. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuleni kwa mkono wa kulia na kunyweni kwa mkono wa kulia, lakini akatukataza kula kwa mkono wa kushoto na kunywa kwa mkono wa kushoto? Katika mazingira ya kawaida unaweza kuona ni maneno tu, lakini nadhani shekhe wetu ametufafanulia, na mimi sitaki niongeze kitu, nataka nigogombee misumari hili hili twende tukalifanyie kazi. Siku moja nilikuwa na shekhe wangu mmoja akasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha tuvae viatu kwa kupitia mguu wa kulia na tuvue viatu kwa kupitia mguu wa kushoto. Na hii ndiyo maana ya wiki ya uzao wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni uwashukuru sana ofisi ya Mufti kwa kuliona hili, ya kuona tumefika wakati sasa Tuone umuhimu wa kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam ili umma uweze kuongoka na uweze kuepukana na jahannamu ya dunia na jahannamu ya akhera. Umma leo tumefikwa na mashaka makubwa kwa sababu tumeacha kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatujaona kwa nini Mwenyezi Mungu anasema huyu ni rahma lil alamin. Kwa hivyo ofisi ya Mufti chini ya ofisi ya Rais, Katiba, utawala bora na mengineyo, ni wapongezeni sana. Lakini tuwakumbuke wenzetu wa ZRA na wenzetu wa TRA ambao wanawezesha harakati hizi ziendelee. Na hapa wananchi mfahamu kodi zenu zinavyotumika. Miongoni mwa matumizi ya kodi ni hivi ambavyo tunavifanya. Wenzetu wa ZRA na TRA ndio ambao wanatufadhili zoezi hili ili liende. Ndivyo shehe wangu, sijakuwa nakosea. Tuombee dua. Tuombee dua. Sasa shehe wangu anambia mimi nilichukua muda kujifundisha kuvaa kwa mkono, kwa mguu wa kulia na kuvua kwa mguu wa kushoto. Yaani tendo la kuvaa viatu sisi tunaliona ni la kawaida, lakini lina siri kubwa ndani yake. Mashehe wetu tukiwapa muda ni daktari, lakini ni mtaalamu. Amesema shekhe, hawa watu tusiwaache, tuendelee, waje wakituchambulia neno kwa neno, hadithi kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.